Leo Juni 16 ni siku kubwa ya kuzaliwa ya mwanamuziki wa hip hop nchini Marekani Tupac Amaru Shakur, moja kati ya wasanii ambao aliwika akiwa na umri mdogo na pia alipoteza maisha akiwa na umri mdogo zaidi. Alianza muziki akiwa na miaka 18, alianza kuwika kwenye game kuanzia miaka 18 kwa kuigiza kupitia filamu na alifariki akiwa na umri wa miaka 25 tu. Ameenjoy maisha sana miaka 7 na akapoteza maisha. Lakini kwa huo umri mdogo ambao ameishi duniani aliweza kufanya mambo makubwa. Aliuza album na kala nyingi zaidi duniani. Ndio rapa ambaye anasemekana kuwa anaongoza kwa mauzo kwa muda wote duniani. Leo tukiwa tunasherehekea sikukuu ya kuzaliwa ya Tupac Shakur, ikiwa leo ni siku yake ya kuzaliwa, lakini leo Juni 16 nyuma kidogo kwa mwaka 1944 ni tarehe ambayo mtoto Julius Junior Stinney, mtoto Marekani mweusi wa miaka 14, aliuawa kwa hukumu ya mahakama kwa kosa la kusababisha kifo cha watoto wawili wa kizungu. Mwisho wa maisha ya George ni kati ya matukio maarufu zaidi duniani kuhusishwa na misingi ya ubaguzi, ikielezwa kuwa alisababisha vifo vya mabinti wawili wazungu wa umri wa miaka 7 na 11 mwaka 1944. Mtoto George ni mtoto aliyehukumiwa kifo kwa kunyongwa na anatajwa kwa binadamu mdogo zaidi kuwahi kuhukumiwa kifo nchini Marekani. Machi 23 mwaka 1944, watoto wa kizungu Betty Binker mwenye umri wa miaka 11 na Mary Thomas mwenye umri wa miaka 7 walipatikana wamefariki karibu na kiwanda cha mafuta mjini South Carolina baada ya kutorudi nyumbani mapema. Historia imemtaja George kuwa mtu ndiye Marekani mweusi wa kwanza mwenye umri mdogo kuwahi kuhukumiwa kifo na kunyongwa katika historia ya Marekani. Mwaka 2014 mahakama ilikiri kuwa mtoto huyo alinyongwa kwa kuonewa. Haya ni baadhi ya matukio ya kibaguzi ambayo yamesha kufanywa nchini Marekani. Na leo Juni 16 ikiwa ni siku ya kuzaliwa ya Tupac Amaru Shakur, lakini pia leo ni siku ya kukumbukwa George Stinney Jr., mtu mweusi wa kwanza kabisa kunyongwa nchini Marekani akiwa na umri mdogo wa miaka 14 tu.